Hujambo msikilizaji wa Mpanda Radio FM, karibu sana katika kipindi cha Jamvi la Wanawake. Kipindi hiki kinakupa nafasi ya kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu wanawake, lakini lengo ni kuhakikisha mwanamke anapata elimu ya masuala mbalimbali, masuala ya afya, lakini masuala ya kifamilia, masuala ya kiuchumi, lakini kuhakikisha kwamba mwanamke huyu anaendelea kujifunza mambo mbalimbali na kuyafanyia kazi, na kikubwa kuendelea kubadili mitazamo hasi katika jamii. Kumbuka kwamba kupitia kipindi hiki cha Jamvi la Wanawake una nafasi ya kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kwa kutoa maoni yako kupitia nambari ya simu 0734203737. Unaandika Jamvi la Wanawake, unaacha nafasi kisha unatutumia ujumbe wako. Mimi ni Restuta Nyondo na hii leo ndani ya Jamvi la Wanawake nipo na Engineer Helman Nguki ambaye atakwenda kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu mwanamke. Lakini kikubwa leo tunazungumza nini nafasi ya mwanamke katika utatuzi wa migogoro ndani ya familia. Mwanamke anapaswa afanye vitu gani hasa ambavyo vinaweza vikasaidia kutatua migogoro mbalimbali. Tumeshuhudia kesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa sasa nchini Tanzania, hata hapa mkoani Katavi, ambazo zimekuwa zikiathiri familia kwa namna moja ama nyingine. Engineer, karibu sana.
Asante Restuta. Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Engineer Helman Nguki. Ukiacha upande mwingine wa kazi ya ajira ya serikali maji, lakini mimi pia ni mtoa semina na ni mratibu wa shirika linaloitwa Universal Chastity Education UCE Tanzania. Tunatoa semina kwa wanafunzi na vijana, lakini pia kwa watu ambao kwenye ndoa. Kama ulivyosema, nizungumzie juu ya ushiriki wa mwanamke katika kusuluhisha migogoro ya familia au ndoa. Angalau kwa kuanzia nianze na sababu kwa nini mtu anaingia kwenye ndoa, kwa sababu baada ya hapo ndio tutafikia kwenye mada yetu ya leo. Sababu zipo nyingi zinazomfanya mtu aingie kwenye ndoa, lakini swala la kwanza kabisa ni mapenzi au upendo. Mtu anataka kuingia kwenye ndoa kwa sababu anatamani kuwa na mtu ambaye anampenda, anatamani kuwa na mtu ambaye atamshirikisha changamoto zake, anatamani kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye atamsimulia masaibu ambayo anapitia ili aweze kuyasolve kwa pamoja au kuwashughulikia kwa pamoja. Lakini sababu nyingine ni utamaduni. Tamaduni zinahimiza ndoa. Kwa hiyo tamaduni zinahimiza familia. Mtu anajikuta muda unaofika wa kuingia kwenye ndoa anasema nataka niingie kwa sababu natimiza tamaduni ambazo zipo kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Kitu kingine pia ni kwa ajili ya kupata familia na watoto. Kuna wengine wanaingia kwenye ndoa lakini hawapendi watoto kabisa, anaingia kwenye ndoa mtu. Lakini kuna mwingine anavutiwa na hiyo, akiona mwenzake ana mtoto na yeye anatamani kuingia kwenye maisha ya ndoa na familia kwa sababu anatamani awe na mtoto wake, aitwe mama au aitwe baba. Kitu kingine pia ni pressure. Wapo ambao wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya pressure, msukumo wa wazazi, msukumo wa marafiki. Watu wanamzunguka wanaambia ingia kwa sababu umri umefika, au ingia kwa sababu una kipato cha kutosha. Mtu anajikuta anaingia. Lakini kitu kingine kikubwa ni ulinzi, security. Tunasema mtu ambaye yupo kwenye ndoa anakuwa na ulinzi. Kikawaida, kwa mfano mathalan ni mwanaume ambaye ameoa, kunakuwa kuna backup, kuna mtu ambaye anafuatilia uko wapi, unafanya nini, hali yako ipoje, umekula na kadhalika. Kwa hiyo pia ni kama unakuwa una mtu wa ziada ambaye anafanya monitoring, anafanya uangalizi wa maisha yako. Kwa hiyo kuna mwingine anaingia kwenye ndoa kwa sababu ya ulinzi.
Kwa hivyo kwa swala la ulinzi halimwangalii mwanamke peke yake.
Ni pande zote mbili.
Maana tumeshakalilishwa kwamba mwanamke anatakiwa aolewe, apate ulinzi wa mwanaume ndani ya nyumba na nini.
Kwa sio kweli, hili ni la pande zote mbili kama nilivyotolea mfano kwa upande wa wanaume. Kwa upande wa wanawake pia tunaangalia hivyo, si tu ulinzi kwamba usalama wa kawaida wa tunaita livelihood, yani maisha ya kawaida ya kipato na afya, lakini tunazungumzia uhalali wa kwamba kuna mtu anamfuatilia afya yangu, nimeamka vipi, nalala vipi, hali yangu ya kiafya ikibadilika, kuna mtu wa kuangalia. Lakini ukiwa peke yako ni tofauti kidogo. Kwa hilo pia linachangia kuingia kwenye ndoa. Pia nielezee sababu za migogoro ya kwenye ndoa. Sababu zipo nyingi, lakini kwa sababu ya muda nitaelezea chache. Sababu ya kwanza ni changamoto ya kimawasiliano. Tunasema kuna hatua za kuingia kwenye ndoa au kuingia kwenye familia. Ya kwanza ni tamaa, ambazo mara nyingi zipo kwa upande wa mwanaume. Lazima mtu atamani ndipo aanzishe urafiki. Baada ya tamaa inaingia urafiki. Urafiki sio uhusiano, kwa sababu urafiki hautafutwi. Urafiki unatengenezwa na mazingira. Mnapokuwa karibu na mtu mnakuwa na marafiki. Ukienda labda kama ni unafanya kazi Mpanda FM, una marafiki.
Ikitokea umeenda labda sijui wote wote television, utapata marafiki wengine, lakini mahusiano yana mkataba. Kwa hiyo kwanza ni tamaa, baadaye tunaingia kwenye urafiki, baadaye tunaingia kwenye mahusiano. Mahusiano maana yake tayari hapo sasa ni hatua inayofuata zaidi, na baada ya hapo ni kuingia kwenye ndoa sasa, au iwe ni ndoa ya kimila, iwe ni ndoa ya kiserikali, iwe ni ndoa ya kanisani, msikitini. Hiyo ni hatua kama ya nne hivi mbele. Kwa hiyo swala la mawasiliano likikosekana kuanzia kwenye mahusiano, uwezekano wa kuvurugika ni mkubwa, kwa sababu mawasiliano yanafanya mtu umjue vizuri kwamba nikijibu hivi ana react vipi, nisipojibu ana react vipi. Kwa hiyo mawasiliano yakikosekana, migogoro kwenye ndoa inaingia. Kitu kingine ni ukosefu wa uaminifu, ni kwa pande zote mbili. Mwanaume asipokuwa mwaminifu kwa mke wake, kivyovyote migogoro itaingia kwenye ndoa. Mwanamke asipokuwa mwaminifu kwa mke wake, kwa mume wake, migogoro itaingia kwenye ndoa. Japo kawaida kijamii tumeona mhanga mkubwa ni mwanamke, kwamba mwanaume asipokuwa mwaminifu, mwanamke anaambiwa msamehe mwenzako, unajua na nini, kitu ambacho kiuhalisia kiubinadamu ni kwamba mtu anaumia ndani kwa ndani, lakini uaminifu wa pande zote mbili unaweza ukaleta migogoro. Kitu kingine, changamoto za kifedha. Mtu akishakuwa msiri kwenye kifedha na yupo kwenye ndoa, migogoro lazima iingie. Mtu anakuwa na vimiradi vyake vya pembeni ambavyo mwenzake hajui, lazima mgogoro uingie. Mwanaume kipato chake ni cha siri, mwanamke kipato chake ni cha siri, hamwezi kufika. Itafika siku moja mtaingia kwenye mgogoro, kwa sababu mathalan imetokea shida kubwa inayotaka fedha. Mmoja ana kipato cha kutosha, lakini hataki kifahamike. Anaweza akaamua kwamba bwana sina, mkaingia kwenye shida kubwa wote baadaye, wakati alikuwa na uwezo wa kushughulikia. Ndio maana tunasema sio tu kwa mwanaume. Kuna wengine wanasema labda kipato cha mwanamke ni cha kwake tu. Hiyo ni dhana. Au mwanaume kipato chake ni cha kwake tu, hiyo ni dhana. So
Kuna dhana ambayo sasa hivi imeenda ikikua miongoni mwa jamii ambayo inaonyesha kwamba mwanamke hata kama labda ana kipato kikubwa, ili kuilinda labda ndoa yake, anapaswa either afiche au asionyeshe kwamba yeye ana kipato kikubwa ili ndoa yake ibakie vile vile ilivyokuwa. Hii tunaiwekaje?
hiyo kama nilivyosema mwanzo ni dhana. Ukishasema dhana, tunasema myth, ni kitu ambacho kinasadikika kwa kweli kutokana na mitazamo ya jamii fulani. Hilo ni moja, nitakupa na jingine baadaye. Swala la kuficha kipato ni kwamba tayari unabeba, kuna donge fulani la siri lipo kwenye moyo wako ambalo linakusumbua. Yaani ni kitu kizuri, lakini kwa sababu haujakizungumza mbele ya mwenzako, lazima mwisho wa siku kitakuja kuleta shida. Ni kwa sababu maisha ya ndoa yanahusisha hisia. Na hisia ni tunasema hisia sio tukio, hisia ni mchakato, kwamba zinatengenezwa. Yaani mpaka hisia zipande juu ya mtu fulani, maana yake umezitengeneza, umetengeneza trust, umetengeneza uaminifu kwa mtu. Kwa hiyo unavyokuwa, let's say una wapangaji wako, una nyumba yako na biashara yako. Ile kule ulikofanya ile biashara yako kumeungua moto, mume wako hajui. By default lazima utendaji wako kazi ndani ya ndoa utashuka, hautakuwa vizuri kisaikolojia. Mwenzako atakapouliza vipi mwenzangu, mbona haupo sawa, hautasema. Maana yake tayari kuna mchango wako mwingine wa kihisia na kijamii kwenye ndoa utashuka, kwa sababu una kitu cha ziada ambacho hakifahamiki. Lakini kama ingekuwa kinafahamika, ungeshare. Na tazama, matatizo ambayo yamezungumzwa kwa pamoja ni matatizo yaliyoisha, lakini matatizo yaliyofichwa ni matatizo yaliyolimbikizwa, yanazidi kukua yenyewe kwa sababu umeyaficha pembeni. Lakini likiwa la pamoja, maana yake tunafanya nini? Sio nafanyaje tena, tunafanya nini? Ile tunafanya nini maana yake kama ilikuwa ni 10 tayari ni 5 5, mzigo umeshapungua. Kwa hiyo tunasisitiza ushirikiano, tunasisitiza uwazi. Wanaume wengi ni waasili pia, kitu ambacho ni hatari. Mwisho wa siku mtu unaondoka, siku hizi maajali ni mengi, mtu umekufa ghafla, watoto wanahangaika, watoto ni wa kwako, lakini kwa sababu ya usiri kumficha mke wako, vitu vinaenda, wanajiokotea watu ambao ulioweka huko ambao hata hawapo kwenye familia. Kitu kingine kinaleta mgogoro ni utofauti wa malengo. Swala la kujua malengo kabla mjaingia kwenye ndoa ni muhimu sana. Mtu unaoana naye, kumbe mwenzako kwenye ndoa yeye ana vya kwake kichwani, wala hafikirii familia. Mwingine anawaza tu niwe na mtu wa kuniridhisha kimwili tu basi. Akipata hicho, stori zimeisha. Lakini kumbe wewe una vingine, wewe unatamani mtu ambaye anakupa muda mwingi kujadiliana. Mnaugawanya usiku vipande vipande, kwamba saa hizi tunajadili mambo ya watoto, saa hizi tunajadili mambo ya uchumi wa nje, saa hizi tunajadili wazazi wa pande zote mbili wanaishije, Sasa tunajadili baada ya miaka ijayo itakuwaje. Kuna mwingine hana hiyo. Kwa hiyo lazima tangu kwenye kutongozana huko ufahamu kwamba mwenzangu ana mbele yake ina nini. Ukishajua hiyo utajua tunaruka pamoja au tunaruka tofauti. Kama tunaruka pamoja twende. Kama ni tofauti, kwa kweli hapa hapana, ni bora nije nitafute mtu ambaye naendana naye. Kwa hiyo utofauti wa malengo upo ni ule wakati wa uchumba na upo mwingine baada ya kuingia kwenye ndoa. Kwa bahati mbaya, kwa sababu kwenye mahusiano wengi wanaficha vitu, unasema atabadilika mbele, kitu ambacho ni uongo. Hamna kubadilika. Kama hawezi kubadilika kwenye urafiki huku mwanzo, huko mbele akishakuwa na garanti kwamba huyu ni wa kwangu, anaweza asibadilike kabisa.
Wanawake wengi wamekuwa wakiathiriwa na hiyo ya kuamini kwamba mtu atabadilika. Kuna mwanamke labda ana mahusiano na mtu, ameshaziona tabia zake, lakini anaamini huyu mpaka nikiingia naye kwenye ndoa naamini kwamba atabadilika.
Hiyo ni kama ulivyosema mwanzo kwamba wanawake wengi ni wahanga. Upo sahihi kabisa. Na kwa sababu wanawake wanaamini kwamba, mimi kitu ambacho sikubali, wanaamini kwamba as long as nafuatwa lazima nichague tu hawa hawa wanaonifuata. Sio sahihi. Yaani mwanamke ana haki pia kujichagulia mtu ambaye anamtaka. Yaani kama tu nafsi yake itaridhika kwamba huyu anafaa kuwa mme, huyu anafaa kuwa baba wa familia, nimemchunguza vya kutosha, nitajua namna kujiexpose ili aniambie wazo lake kwamba natamani uje kuwa mke wangu. Tunazuia ile kwamba mwanamke kutongoza very direct kwa sababu anaweza kuumiza mtu moyo. Utakapomfuata mtu kwambia bwana nakupenda, hata kijamii inaita ukakasi kidogo, sio? Lakini mwanamke ana haki ya kuonesha hisia zake kwa mtu ambaye amejiridhisha kwamba huyu sio mume wa mtu na Mungu anisaidie. It happens. Ikatokea. Kwa hiyo swala kwamba mimi bwana, mimi unajua hisia zangu hizi, sijui atabadilika baadaye. Hawezi kubadilika baadaye. Vinginevyo ni sawa na kumkopesha mtu hela. Unapomkopesha mtu hela umekubali kuiclose kwamba asipolipa na kubaliana nayo imeenda. Kwa hiyo hicho kitu ambacho nasema nitakivumilia, atabadilika. Weka kipande kwamba asipobadilika nitaenda naye hivyo hivyo. Sio asipobadilika nitaondoka tena. Italeta shida baadaye kwa watoto na kadhalika. Kitu kingine, kushuka kwa hisia. Kuna baadhi ya ndoa zinaingia kwenye migogoro, baba hisia zinashuka ghafla kwa sababu kapata labda huko kazini, mama hisia zinashuka ghafla kapata mwanaume mwingine labda ambaye yupo available, kwa sababu tunasema wanaume sisi yetu ni macho. Tukitazama mtu, nitakapokuwa namtazama mke wangu muda mwingi na kuraise hisia, nitamtaka awepo muda wote. Lakini mwanamke yeye ni ana effect ya place au space, kwamba huyu yupo karibu ananisikiliza. Nikisema 1 2 3 inakuweje, anasema tutafanya baadaye au tufanye saizi. Kitendo cha mwanaume kutokuwa karibu na mke wake muda mwingi, akapatikana mwingine ambaye anakuwepo karibu muda mwingi, hisia zinahama, kwa sababu hisia, umeshindaje, umekula nini na kadhalika na kadhalika.
Yule anamuuliza umeshindaje, umekula, umefanya nini?
Kwa sababu kwa mwanaume sisi swala la mahusiano ni tukio, kwa mwanamke ni mchakato. Kwa hiyo vile mtu anapokuja karibu bwana na nini na nini, alafu mume wake hatokei muda mwingi, anajikuta anahamisha hisia. Kwa hiyo tunasema ile intimacy inashuka. Ikishashuka intimacy, maana yake huyu mwanaume atakija na hisia zake kwa ajili ya mahusiano ya kimwili, mwanamke hatakuwa tayari. Asipokuwa tayari, maana yake ndio hiyo tunaingia sasa. Kuna wapo kwenye ndoa lakini wanabakana. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwanaume alivyomtazama tu mke wake, hisia zilivyokuja ni swala la tukio kupata hisia. Lakini mwanamke ni swala la mchakato ambao sasa umeshavunjwa na kushuka kwa intimacy.
Mchakato.
Kitu kingine ni stress au tuseme msongo wa mawazo katika maisha. Maisha yanabadilika ghafla, uchumi unayumba ghafla. Na mfano wa familia nyingi unakuta mwanzo mme ana hela zake, anambia mke wangu kaa nyumbani usifanye kazi. Wewe si nimekuoa, unakula watoto wanaenda shule ndio, tulia hapo. Mnaenda, inatokea ghafla yule mwanaume kazini kuna yumba. Mwanamke akisema akatafute kazi kwa ajili ya kurescue, kusuluhisha huu mgogoro wa kiuchumi, mbona zamani ulikuwa uende unawafuata wanaume? Baki. Akibaki maana yake tayari mgogoro unaanza. Sasa wewe ulikokuwa unaenda hauzalishi. Mimi nikasaidia unanikatalia, nifanyeje? Shida inaingia hapo. Unanidharau kwa sababu saizi sina hela. Mgogoro unaingia ndani. Lakini kumbe ni issue tu ya kifedha na mabadiliko katika maisha. Mwingine wanafanya kazi pamoja let's say, lakini anamlimit mke wake labda asiongee labda na watu, kitu ambacho hakiwezekani. Yaani huwezi kufanya kazi bila kuwa na marafiki wa jinsia nyingine, haiwezekani. Issue ni kwamba akili ya mtu Na anathamini ndoa yake au athamini ndoa yake. Kwa hiyo mabadiliko ya maisha hasa kwenye fedha mara nyingi yanasababisha migogoro kwenye ndoa. Kitu kingine tunasema kumshusha mtu au kumdharau mtu. Mtu unamwangalia, unaanza kumpimia, huyu hata kama nikiwa na mahusiano ya nje hawezi kunisumbua. Unampima mtu, kumpimia sio? Unampima mtu, unamwangalia alivyo. Pengine familia yake ni ya kawaida sana, hata mama mkwe, baba mkwe hana nguvu sana kunisumbua. Kwa hiyo let us go. Na bahati mbaya sana kuna baadhi ya familia hasa wazazi wa kiume wanamsupport kijana wao wa kiume kuwa na mahusiano ya nje as long as anamtunza mke wake na watoto. Kwamba una shida, unakula yeye, nyumba nzuri, gari lipo, sasa shida nini? Si anakutunza. Lakini hawafahamu kwamba upendo haugawanyiki. Tuachane na wale ambao dini inaruhusu, ambao kwa sababu unajua nasema dini ni uchizi, Kwamba inaposema dini hata kama kuna maumivu ndio raha yenyewe, kwa sababu kuna sehemu nataka kwenda.
Kwa sababu ni imani.
Lakini sasa nje ya hapo tunasema upendo haugawanyiki. Kwa haraka haraka nielezee namna ya kupunguza migogoro kabla sijaenda kwa mwanamke pase. Mawasiliano mazuri yanapunguza migogoro. Pata muda na mwenzako, tunasema quality time. Quality time sio kukaa na mke wako kila mtu anakunywa soda yake. It's about discussion. Nini kipo mezani mnachokizungumza? Yaani mnaweza mkatoka out mkaenda sijui wapi huko kwenye hoteli fulani mkakaa 3 hours, lakini kila mtu anakunywa soda nini mkaondoka. That is not quality time. Quality time it's about topic. Mmejadili nini? Mmetazamana kwa muda gani? Mkaevaluate mlikotoka na mnakoenda. Mnajipima, mnaona mnaenda, mnajiona miaka 10 ijayo kweli mnajiona au mnaona kabisa kuna maluelue huko mbele? That is quality time. Kwa hiyo mnapata muda mwingi wa kukaa pamoja kujadiliana. Hii unaionaje? Kuna siku fulani niliona kama umefanya hivi. Ilikuweje? Kuna siku niliongea hivi, ni kama ulinuna au ulipotezea tu likapita. Kati mpo hao wawili, wakati huo hakuna watoto, hakuna nani. Mmekaa huko, sometimes mnalala na kulala. Huko Mpanda hapa hapa unaenda lodge huko, we do it, mnaenda lodge, you spend the whole day and the night, mnaagiza chakula cha msingi, familia ipo salama, mnakaa huko mpo wawili hivi mahali ambako sitaitwa baba, sijui nini. Hivyo. That is quality time. Tunajadili ya kwetu, tukajadili hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hapa tunatoboa. Ila hapa bwana badilika hapa. Haina shida, nitabadilika. Mnakuwa na muda mzuri wa kihisia pia kujadiliana. Mwisho wa siku ni kama retreat. Mnafanya evaluation ya maisha yenu ya kimahusiano na kindoa, na mwisho wa siku mnaenda.
Hivi hapo kwenye muda na namna gani mtu anatenga muda, kati inawezekana kweli mwanaume au mwanamke akakosa muda kwa ajili ya mke wake au mume wake?
Yeah. Ukishasema unakosa muda, maana yake hakuna ndoa. Yaani muda ndio kila kitu. Kwa sababu yaani muda wa mawasiliano, muda wa mawasiliano. Mtu kiaisha bwana sijui nilijisahau, story zimeisha. Huyu hauna mtu hapo. Sijui bwana muda hamna. Hakuna kukosekana kwa muda kwa mtu unayempenda.
Niko busy na kazi.
Yaani hicho kitu hakipo. Sisi wote tunafanya kazi tunaelewa. Unaweza kuwa umeajiriwa, una kazi yako nyingine nje ya ajira, lakini as long as kuna mtu unampenda, nafasi ipo tu. Yaani hata ni sekunde zitapatikana tu. Iwe ni usiku utamtafuta, utakwenda bwana nilibanwa leo na kazi. Kisha muda sina muda, niko busy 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 busy. Amna, mbona kwenye kutafutana muda ulikuwepo, saa hizi muda umeenda wapi? Kitu ambacho hakipo ni story ambazo kiujumla huwa zinaleta shida. Na of course kisha mtu anasema hana muda, kama hajakuoa ni nafasi, anakupa alarm kwamba bwana anzisha. Ila tu siwezi kuambia moja kwa moja. Kitu kingine na kuwa msikilizaji mzuri, kusikiliza. Sikio likiwa linasikiliza zaidi litapata uchambuzi. Usio mzungumzaji sana. Msikilize mwenzako, muangalie amelenga nini. Pengine ana message nzuri lakini hana presentation skills, hana ujuzi wa kuliweka mbele.
Kuwasilisha.
Yes, msaidie kuliweka vizuri. Kwamba ile bwana ni sahihi lakini nadhani tuliweke hivi. Unasemaje? Lakini likikaa hivi, yani sisemi silikatishi, ila nalimodify, nalitengeneza ili lije kuwa zuri baadaye. Kwa hiyo sikio ni zuri zaidi kuliko mdomo. Kitu kingine tunasema flexibility, kuwa mnyumbulifu na kubadilika, yani usiwe tu rigid. Mimi niliambiwa hivi, umekomaa nayo hiyo. Common is not common to everyone. Yani sio unavyofahamu wewe ndivyo hivyo tu. Hamna. Wewe umezoea kuwahi kulala, alafu uamke saa 9 kusoma, mwenzako amezoea kusoma mpaka saa 9 ndio alale. Kwa hiyo yani sio ilivyo kwa yule ndio ilivyo kwako. Hapana. Kwa hiyo ndio maana tunasema swala la mahusiano au swala la ndoa it's about Common point, mnakutana. Kuna vitu unaviacha kwa ajili ya kusacrifice, kwa ajili ya kujitoa sadaka kwa mwenzako. Kuna vitu unaviongeza hata kama ulikuwa huvipendi kwa sababu ya kumridhisha mwenzako. Si anavipenda? Kwa hiyo kama nilikuwa napenda 10, mwenzangu anapenda 10, alafu viwili tu vinafanana, lazima nivipunguze vya kwangu, nitumbukize vya mwenzangu na yeye apunguze vya kwake. Kwa hiyo inapotokea sasa umekomana na msimamo, mimi ndio hivi, mimi ndio hivi, mtavunjika kwenye hiyo ndoa, hamwezi kufika. Kitu kingine, kutafuta support ya nje, lakini kwa umakini mkubwa sana. Usimshirikishe kila mtu matatizo yako ya familia, ya mke wako, sijui mume wako, hapana. Tafuta mtu ambaye anajielewa, ambaye unahisi atakupa ushauri mzuri, mshirikishe akusaidie. Lakini hapo mambo yameisha kuwa magumu, lakini mwanzo wenye kusuluhisha ni watu hao wawili, wewe na mwenzako. Kitu kingine, onyesha hisia kwa mwenzako. Kuna mwingi saizi mambo yamebadilika sana. Na mitandao ya kijamii imetuletea vitu ya ajabu ajabu. Yaani kuna mtu ana dunia yake kichwani ya ndoa ipoje, anayo ya kwake kichwani. Yaani unamuona kabisa, yani ana ndoa ya kwake kichwani. Sijui iko mbinguni, sijui iko wapi, haieleweki. Yaani ana ndoa yake fulani hivi tofauti. But tunasema once you are in marriage, keep your romance alive. Yaani onyesha hisia zako kwamba I need you. Nimekuoa, lakini it's not about kuoana tukae hapa. Chakula kwa mamangu kipo, sijui kila kitu kipo. Kuna kitu cha ziada tumekifuata hapo wawili. Kwa hiyo hisia lazima zionekane wazi. Ukiona hisia zionyeshi wazi, hapo hakuna ndoa. Kuna makaratasi tu mmeyasaini, bora liende. Kwa bahati mbaya kuna ndoa ambazo zinaishi hivyo mpaka wanakuja kufa. Watu wa nje wanasema, jamani, walikuwa wanaishi vizuri kweli. No. Ilikuwa tu ni mkataba fulani tu ambao ulibana na makaratasi, kwa sababu Mungu amewapatia kipato, unaogopa kupoteza kipato, mnaenda tu mnaenda, lakini no intimacy, no romance. Kitu ambacho kinavunja ndoa pia sometimes. Kwa hiyo tunahimiza onesha hisia kwa mwenzako ni muhimu sana. Kwa haraka haraka nikimbilie kwa
Pengine tungeenda sasa moja kwa moja, tumejua kwamba migogoro hii inachagizwa na nini na namna gani inaweza ikatatuliwa, lakini sasa tufahamu mwanamke ana nafasi gani kuhakikisha kwamba anapunguza au anamaliza kabisa migogoro iliyopo kwenye familia yake.
Asante. Nizungumzie hapo kwa mwanamke kama ambavyo kijamii tunaelewa kwamba kwenye ndoa mwanamke akikengeuka ndoa inaweza kuvunjika haraka zaidi kuliko mwanaume akikengeuka. Hiyo ipo, ni Mungu tu ametoa hiyo zawadi, yaani ipo hivyo kwenye familia zote. Kwa mara nyingi mwanamke ana nguvu kubwa zaidi ya kusuluhisha mambo kwa haraka kuliko mwanaume. Mwanaume ni rahisi give up. Kishaona tunashinda, bwana mimi naondoka zangu, sijui nani nitatunza mtoto sababu na hivyo. Lakini mwanamke ni tofauti, ana kitu cha ziada. Kwa kitu cha kwanza, nafasi ya mwanamke kwenye kutatua migogoro ni mawasiliano. Mawasiliano ya wazi ni muhimu katika kutatua migogoro na kupunguza migongano katika familia. Mke anapaswa kuhakikisha kwamba kila mtu katika familia ana nafasi ya kueleza hisia zake na mahangaiko yake bila kuogopa hukumu au shutuma. Unakuta familia imeingia kwenye malumbano kwa sababu tu kuna mtu fulani anahisi nikiongea sisikilizwi. Kumbe mwanamke ana nafasi kusema, hebu zungumza nikusikilize, shida nini? Ni rahisi zaidi kufunguka kwa mwanamke kuliko kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume sometimes ni rahisi sana kujaji kwamba kumbe anaweza kukumbushana vingine vya huko nyuma. Kwa mwanamke ni tofauti. Kwa hiyo kwenye mawasiliano pakikaa vizuri, familia inakaa vizuri, hasa ikifanywa kwa mwanamke. Kitu kingine ni mapatano. Kutoelewana kunapotokea, mke anapaswa kuwa tayari kuridhiana na kutafuta suluhisho ambayo itawanufaisha kila mtu katika familia, hasa mume, watoto. Tunasema mke asiangalie tu watoto mpaka akasahau mume wake. Ni shida hiyo. Watu mara nyingi wanakumbushwa kwamba sawa, sema kishapata mtoto, bwana, wanawake wengi wakipata watoto wanabadilika. Hapana, of course there's responsibilities, hatuwezi kukataa. But unavyodeal na hivyo vi small babies, don't forget your big baby because he there and he needs you. Kwa hiyo lazima uangalie namna ya kubalance hayo mambo yote yafanye nini, yaweze kwenda. Kitu kingine ya heshima, kuheshimu maoni na maamuzi ya kila mmoja ni muhimu kwa maisha ya nyumbani yenye amani. Mke anapaswa kujitahidi kujenga hali ya kuheshimiana kati ya washiriki wote wa familia. That is very important, lazima likae kichwani. Kitu kingine, uvumilivu ni muhimu sana kwa mwanamke kuwa mvumilivu na asiharakishe kukata kauli au kukasirika wakati wa kutoelewana kunapotokea. Kuchukua muda kusikiliza mitazamo ya kila mmoja kunaweza kusaidia kupunguza machafuko katika familia. Yaani usifikie conclusion ya haraka haraka. Mimi nilijua tu. Ulijua, lakini tunaposema uvumilivu Sio mtu analala na panga kwenye mto akuchinja.
Tunaona sasa hivi kumekuwa na matukio mbalimbali ya ukatili ambayo pengine huenda chanzo chake ilikuwa ni migogoro ambayo ilianza taratibu, na mwisho tunaona familia hizi, aidha mwanaume anamdhuru mke wake au mwanamke anamdhuru mwanaume, japokuwa asilimia kubwa tumeona wahanga bado wanabakia kuwa ni wanawake. Na bado watu wanalalamikia ile kwamba akirudi nyumbani labda anaambiwa rudi bwana, nenda kavumilie, ndoa ni uvumilivu na nini. Uvumilivu gani hasa ambao anapaswa kuutambua mwanamke kwamba hapa kweli ninaivumilia ndoa yangu?
Naomba niliweke wazi ili vizuri sana. Ndoa inapofungwa, ndio mimi siko vizuri kwenye mambo ya kiimani, lakini tunapozungumzia uvumilivu, kwa sababu mkishafunga ndoa mnakuwa kitu hicho.
Kimoja.
Uvumilivu maana yake kuna adui mmoja anakuja kupambana na nyie wawili. Yaani nyie wawili ndio mnavumilia mateso ya kupambana na adui mmoja ambaye ametokea nje. Sio mkono wa kushoto unakata mkono wa kulia useme mvumilivu. Hiyo ni kweli ni dhana. Sisemi ndoa zivunjike, lakini ni uongo. Mtu leo anakuondoa kidole unasema anavumilia sirudi. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa kuvumilia changamoto. Kwa mfano mtu labda kipato kimeshuka, kavumilia na mume wako, msaidiane kipato kipande. Mume kapata ajali, hawezi kuzalisha, kavumilie, si ulikubali. Lakini sio mume yuko salama, analala anapanga, mume anakutemea mate, mume anakung'ata. No, hiyo haiwezekani. Na as for me, ni bora urudi nyumbani, si kuvunja ndoa, kufanya kama tafakari, retreat, kufanya tafakari na kutafuta suluhisho ukiwa kwa wazazi wako au unaenda kwa wazazi wake, popote pale tafuta suluhisho ukiwa mzima na uthibitishe kwamba mimi mume wangu nampenda, sitaki kuvunja ndoa, lakini jamani analala na panga, nifanyeje? Na ili mtu anapotoa hukumu atoe hukumu kwa haki, lakini sio useme mimi navumilia tu, amenikata kidole sio mbaya, as long as naendelea kushika ugali, kwa hiyo nitabaki. Hicho ni kitu, that is not marriage. Hiyo sio ndoa. Kitu kingine pia ni upendo. Zaidi ya yote ni muhimu kwa mke kuonesha upendo na uelewa kwa wanafamilia wake, hata kama hawakubaliani na maamuzi na maoni yake. Hii itaunda hali ya uaminifu na usalama ndani ya kaya. Lakini pia kuepuka mila potofu. Tunafahamu kuna hizi dhana za hamna mwanamume mwenye mke mmoja, sio hamna mwanamume anayeweza kutosheka na mke mmoja. Ni story ambazo kwa bahati mbaya mabinti wamedanganywa, maskini wa Mungu, tangu wakiwa huko kwenye kitchen party kwenye nini, wanaambia wewe cha msingi narudi nyumbani, wewe shukuru Mungu tu, sijui nini.
Akivuka mlango kuna usemi ambao wanawake tumekuwa tukiambiwa mara kwa mara kwamba mume wako akiwa ndani akishafungua mlango akatoka nje, huyo sio wa kwako.
Yes. Ni sio kwako. Huo ni uongo na ni dhana, na kwa bahati mbaya inavunja sana ndoa, na wanaovunja ni wanawake wenyewe. Kivipi? Kwa mfano, mimi ni mme ambaye namheshimu mke wangu. Ikimetokea niko busy na kazi, nikamwambia samahani, leo nitachelewa kurudi. Nikirudi wasema ulikuwa kwa wanawake zako, kwa sababu unafahamu kwamba sitosheki na wewe. Bwana hapana, mimi nilikuwa na kazi na hivi na hivi. Bwana leo nilikuwa busy, ulikuwa kwa wanawake zako. Kinachotokea unafanya justification. Nitakavyoona unanikera, nitaanza kusumbua, sio? Nitakavyoanza kusumbua nasema nilijua. Kwa hiyo umeanzisha bato na umeiconclude wewe mwenyewe, umefikia mwafaka wewe mwenyewe. Lakini mimi sikuwa hivyo. Kwa hiyo tunasema lazima ulielewe hilo. Yaani mtu hujaingia kwenye ndoa, alafu unasema wanaume, yani adui hujamjua unajiandaa kupigwa. How? Haiwezekani. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Na just tambua kwamba wanaume tumeumbiwa tamaa. Hiyo huwezi kuipunguza wala kuiondoa. Swala la mimi kukuheshimu mke, maana yake nimeamua kujitoa sadaka. Nimekubali kwamba huyu ni mke wangu, ngoja niende. Hao wengine nitawakuta, lakini wale wengine wana viungo vya nyama, huyu ana viungo vya nyama. Kwa hiyo hamna cha chuma ninachokifuata huko nje. Ile kusema kwamba nalizika, tamaa haziondoki, nalizika na mke wangu, maana yake nimeamua kujitoa sadaka. People are there, watu wapo, lakini wanawake wasijitwishe huo mzigo wa bure. Na bahati mbaya wanajitwisha huo mzigo ni wao wenyewe. Yaani yeye mwenyewe anajiandaa kuumia kwamba sio mbaya, cha msingi tu mimi arudi, cha msingi tu nisimjue huyo mtu. Are you sure ukimjua utafanyaje? Kwa hiyo ni swala kwamba pamoja na kuomba Mungu, lakini hebu jitoe wewe, timiza wajibu wako.
Kumjua au kutomjua hakubadilishi maumivu.
Akubadilishi maumivu, yani ni kitu ambacho hakipo. Wewe timiza wajibu wako, ili hata kama unafanya madudu huyo, yeye na Mungu wake. Wewe umetimiza wajibu wako kama mama, kama mke wa familia. Na migogoro ya familia watu wanaiona, ila wanasubiri nini kinatokea baadaye.
Huwa natoa mfano mmoja mara nyingi ninavyoongea na watu kwamba ni sawa na mtu ashakumsi matusi. Ukienda mtu polini, umebana na haja ndogo, unataka kukojoa, unaangalia kushoto, unaangalia kulia, moyoni mwako unajiambia hawanioni, si ndio?
Na inatokea yenyewe kwa asilia.
Unajiambia hawanioni. Ukishamaliza unaangalia tena kushoto, kulia, unasema hawajaniona, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba wanakuona, ila ulipokaa pale ile position ile, wewe ndio hauwaoni wao, ila wao wanakuona, ila kwa sababu ni ujeuri hawakwambii. Itakapotokea sasa mambo yameharibika, sema tulijua tu huyu hawezi kufika hawa, kwani mnashangaa hapa?
Ni tabia.
Wanaanza kuleta na mengine. Ni maana tunasema usisubiri mambo yaharibike. Na shida zinafahamika. Mtu anasubiri mwanzo kabisa, mbona si nini? Sio mbaya. Hamna cha sio mbaya. Mwanzo kabisa changamoto zinapoanza, shughulikia. Pambana mwenyewe, imeshindikana, shirikisha watu. Ili mwisho wa siku wapate kukusaidia kama lakini alituambia jamani, haya mambo haya alituambia, na tulimkana labda na mme na mke tukakubaliana, tukaongea kwamba abadilike, imeshindikana. Tutafanyaje sasa? Hata Mungu anaona. Lakini kitu kidogo tu umereact na wewe. Kinachotokea ni kwamba baada ya kuzima moto unauwasha zaidi. Na ukweli ni kwamba mkiachana, mwathirika mkubwa ni mwanamke. Watu wanajua mwanamke ndio shida. Na hii tunaiona hata kwenye jamii. Mwanamke mwenye mtoto kuolewa ni shughuli. Mwanaume atakiwa na watoto watano anapata mwanamke mwingine anaoa. Kwa nini? Kwa sababu jamii inahisi mwanamke yule ni muuni, alimsumbua mume wake akaachika. Maskini ya Mungu, kumbe sio. Mume ndiye alikuwa na shida. Kwa hiyo ili kuondoa yote hayo, tunatamani kusuluhisha migogoro ikiwa mwanzo kabisa kwamba hili linazungumzika. Tulizungumze kivipi, mawasiliano kivipi, kuonesha hisia kivipi, quality time, kuwa na muda na mwenzako kivipi, sikiliza zaidi kuliko kuongea. Hivyo kusikiliza sio kujishua kwamba eti mimi hakuna. Yaani lazima umsikize mwanaume, lazima umsikize mke wake, mke lazima amsikize mume wake. Yaani mwanaume sio wa kutoa tu one way, hamna ndoa ya aina hiyo. Lazima mtu anazungumza, unaonaje hii? Hii sio. Lakini tukiweka hivi unaonaje? Kweli. Si imeisha na mambo tu yanaenda.
Asante. Mimi naamini pia msikilizaji ambaye umefuatilia kipindi hiki kwa siku hii hapa leo umeweza kujifunza mambo mengi, na japo kwa muda mchache, lakini kuna vitu ambavyo huenda vimekuponya kwa namna moja ama nyingine. Usiache kufuatilia kipindi hiki cha Jamvi la Wanawake kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za asubuhi. Na unaweza kuendelea kusikiliza vipindi ambavyo vinaendelea, lakini usiache kufuatilia kipindi hiki, kwani kuna mambo mengi ambayo jamii nzima inapaswa kujifunza, na si kwa mwanamke peke yake, hata mwanaume pia. Nakushukuru sana Engineer Nguki kwa kuwa na sisi katika kipindi hiki cha leo.
Asante sana na shukrani na karibu tena.
Asante msikilizaji, panapo majaliwa wiki ijayo utatusikia pia tutakuja na jambo gani. Basi endelea kusikiliza Mpanda Radio FM. Mimi ni Restuta Nyondo, ni Restuta Nyondo, ni Restuta Nyondo, ni Restuta Nyondo.